Karibu katika Baraza Ziada kila Alhamis, uchambuzi wa mada tofauti za dini ya Kiislamu. Soma, jifunze, elimika kupitia kipindi hiki.
Swala ya dhuha, ndugu Waislamu, ambayo tunasema sunnati dhuha, hii ni suna ambayo iliyopendekezwa, ni suna ambayo iliyopendekezwa na inaswaliwa linapotoka jua, kadira rumhi wanasema kiasi cha mkuki, yani linatoka, sio linachomoza, bali jua linatoka alafu litakapozidi kidogo tu, litakapozidi kidogo kiasi cha mkuki, basi swala hii ya dhuha inapatikana hapo, ndio inapopatikana. Lakini wakati uliokuwa ambao bora wa kuswali, wamesema ahlul ilmi, watu wa ilmu, ni wakati linapotenguka lile jua, yani wakati wa saa 5, wakati wa saa 5 hasa ndio saa iliyokuwa bora katika kuswali sunnati dhuha. Na ilikuwa vipi hii swala ya dhuha, sunnati dhuha? Hata tukaambiwa kwamba ni sunna iliyopendekezwa. Hii swala ni swala ambayo Bwana Mtume swalla salam alieleza kama alivyoelezea Bwana Mtume swalla salam, kama qala nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema as-salatu al-awwabina idha ramadatil fisalu min ad-duha. Hii ndiyo sala ya wale ambao waliorejea kwa Mola wao, wale waliorejea kwa Mola wao. Na inaswaliwa hii wakati inapatikana hii swala hii inaswaliwa wakati pale anapohisi mtoto wa ngamia joto, ambapo ni saa 5 au saa kuanzia saa 2, 3, 4, 5, lakini hasa saa 5 ndio joto linakuwa limeshamiri pale, ndugu Waislamu. Swala hii ina rakaa 12. Swala hii unaweza ukaswali rakaa 2, unaweza ukaswali rakaa 4, na unaweza ukaswali rakaa 8, na unaweza ukaswali rakaa 2, mwenyewe unavyopata, unavyotaka kuogelea hii swala hii. Swala hii kwa nini Bwana Mtume akasema ni swala ambayo hii ndiyo swala ambayo ya wale ambayo wanaorejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaorejea ni kama wewe. Swala hii ilipatikana wakati wa Fathu Makkah, pale ilipoteremshwa Suratul Nasr, alipoambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja Muhammad nusra ya Mola wako, nusra ya Mwenyezi Mungu na ukombozi. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, na ukawaona watu wanaingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala makundi kwa makundi, ukawaona hivyo katika dini ya Mwenyezi Mungu, wakaacha walionayo wakaingia kwa makundi kwa makundi. Fasabbih, basi hapo wewe Muhammad, fasabbih bihamdi rabbika, basi tukuza kwa kumtakasa Mola wako, kwa kumsifu Mola wako. Fasabbih bihamdi rabbika, tukuza kwa kumsifu Mola wako, kwa kumtakasa Mola wako. Fasabbih, mtukuze Mola wako kwa kumtakasa, yani kwa kumshukuru. Na kumshukuru kwake ni vipi? Amshukuru ndio yale tuliyopita tulisoma nyuma, ndugu Waislamu, kwamba atakapomaliza jihadi fi sabilillahi na masala ya ilmu mbalimbali, yani aje sasa ajipendekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujitolea sasa kwa hiari, maana tayari nafasi amekwisha ipata vizuri kwa utulivu kabisa. Na hizi swala za suna zinataka utulivu, ndugu Waislamu, uwe umetulizana kabisa. Ni swala ya kutaka radhi kwa Mola wako, una matarajio. Kwa hiyo Bwana Mtume aliambiwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu, mtakase, msabihi Mola wako kwa kumtukuza, kwa kumshukuru juu ya neema Muhammadi aliyokupa na akakuokoa na balaa, akakujalia makundi kwa makundi, sasa wanakuja kusilimu kwako bila matatizo yoyote. Basi wastaghfiruhu, na muombe msamaha ndani yake huyo Mola wako. Sio kwamba mtume anakosa kakosea, hii maana amsabihi Mola wake na vile vile amuombe msamaha. Yaani kuna mambo yani binadamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huenda akawa amekosea, hakuna mkamilifu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda ikawa kuna kasoro ndani yake. Sasa hii tumepata fundisho, tunafundishwa ya kwamba tusikae tu ndugu Waislamu tukajitosheleza kwamba mimi nimeamrisha ni swali swala hizi za fardhi, basi nitaswali kisha teke unaenda zako.
Mimi nimeamrishwa nisome, basi ninasoma, kisha teke unaenda zako. Mimi nimeamrishwa nifunge, nitafunga tu Ramadhani, nyingine huzitaki, unaenda zako. Ina maana wewe utakuwa na mapungufu kama tulivyotangulia kusema, ndugu Waislamu, yani utakuwa umejikamilisha, unajiona wewe uko perfect kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huna matarajio yoyote ya kujipendekeza kwa Mola wako, ukaziba yale ambayo yaliyokuwa umeyakosea bila ya kutambua. Kwa hiyo Mtume akaambiwa mtakase Mola wako na muombe msamaha, innahu kana tawwaba, hakika yeye ni mwingi wa kupokea toba, atakupokelea toba, atakurehemu wewe. Tena Bwana Mtume pale ndipo alipoambiwa hivyo, wanatuambia kina Imamu Jalalaini, wanatueleza Suyuti, wanatuambia huko ndipo pale ilipoteremshwa sunnati dhuha. Jibril alikuja akamwambia namna ya kujipendekeza kwa Mola wako mchana huu wa Fathu Maka. Na Fathu Maka ilipatikana temu ya mchana. Mtume anaingia Fathu Maka mchana, tayari Maka ameshakwisha ameigomboa. Basi akaambiwa sasa umepatikana nuru, weupe sasa ushapatikana, dini ya Kiislamu iko amani na salama. Hapa sasa mshukuru Mola wako, kaswali rak'ataini ya dhuha, anaambiwa na Jibril, ama uswali rakaa 4, ama Muhammad swali rakaa 8, ama swali rakaa 12. Mtume alifanya hapo, akatekeleza zaidi na zaidi, akajipendekeza kwa Mola wake. Hapo tunaipata swala ya sunna wakati wa Fathu Maka ya dhuha. Tunaipata swala ya sunnati dhuha wakati wa Fathu Maka, ndiyo aliambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani pale walipokuwa tena wanakuja watu makundi kwa makundi, wanarejea kwa Mola wao, basi Allah akamteremshia sura hii na Jibrilu akampa hiyo swala ya sunna dhuha ili kujipendekeza. Kumbe utakuta ndugu Waislamu, swala ya sunna tunapata faida ya kwamba ndani yake na umuhimu wake vile vile. Kumbe ukiswali swala sunnati dhuha ni kwamba wewe ukawa una makosa, unarejea kwa Mola wako, basi kaa mchana wa saa 5 swali swala hii, lia kwa Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yaliyokuwa yamepita. Allah atakusamehe subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake, atakuingiza katika milango ya rehema. Na hivi Mtume ndo anatuambia usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, hata kama utakuwa umefanya madhambi min zabadil bahari, povu la bahari, basi utasamehewa kwa kujipendekeza. Na hasa swala ya msamaha zaidi ni hii swala ya sunnati dhuha, ndugu Waislamu. Vile vile ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameapia mchana hasa ya swala hii, ameteremsha surati dhuha kwa Bwana Mtume aya moja, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, wadhuha. Allah anaapa kwa dhuha, anaapa kwa mchana, anaapa kwa wakati wa mchana, wakati wa dhuha ambao ni wakati ambao iliyopatikana Fathu Maka. Uislamu ukapata sasa kupatikana na dola ya Kiislamu kusimama. Basi Allah anauapia mchana huu ambao ndio Uislamu, ndio sasa ulimwengu mzima ilidhihirika la ilaha illa Allah, ikasimama hapo mpaka mimi na wewe ndugu Waislamu leo tunapata faida hii. Kwa nini na sisi tusikae mchana tukaitekeleza swala hii ili tukapata na sisi faida hiyo? Swala ya sunna ndugu Waislamu, ya sunnati dhuha ndugu Waislamu, tunaambiwa swala hii faida yake inayopatikana ndani yake, faida hii inapatikana ndani yake, faida ni kwamba inaongeza riziki, Allah anakuongezea riziki. Swala ya sunnati dhuha Allah anakuongezea riziki. Swala ya sunnati dhuha Allah anakutia katika rehma zake, maana yake unarejea kwa Mola wako, yani unamuomba msamaha kama tuliosoma wale Makuraishi waliokwenda makundi kwa makundi na wengine mbalimbali, mataifa mbalimbali, kurejea ya Allah akawasamehe na akawatia katika rehma, na miongoni mwao wakawa masahaba wakubwa. Basi tunapata faida ya kwamba unapata kusameheka kwa Mola wako. Vile vile swala hii unakingwa na mabalaa. Allah ni mlinzi, anakukinga na mambo mbalimbali, husda anakukinga, mitihani, maajali, maafa, Allah anakukinga kwa kuswali hii swala sunnati dhuha. Na ndani yake ni swala ambayo unapata ndani yake uwalii wa Mwenyezi Mungu, unapata kuwa walii wa Allah, kipenzi cha Allah, yani unaingia katika sifa ya ucha Mungu. Ndugu Muislamu, unaingia katika sifa hiyo, kwani anasema hapa tunaelezewa ya kwamba kutoka kwa Abi Huraira. Abi Huraira anasema wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema auswani khalili sallallahu alayhi wasallam, amenihusia kipenzi changu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Abi Huraira bi thalatha, mambo matatu kamuhusia. Anasema jambo la kwanza alihusiwa Abu Huraira ambaye ni anaitwa Abdurrahman bin Auf. Abu Huraira kama jina lake Abdurrahman bin Auf, yani huyu ni baba mapaka, ili Huraira tena jina la utani. Alitaniwa bwana Mtume sababu alikuwa anapenda sana paka, anakuwa nao sana. Kwa hiyo akasema alinusia kipenzi changu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo matatu. La kwanza anasema bisiyami thalathati ayami min kulli shahri, yani nifunge siku tatu kwa kila mwezi, kwa kila mwezi nifunge siku tatu. Halafu nikifunga hizo siku tatu anasema warakaata duha, warakaata duha, na akanihusia rakaa za duha mbili. Tunapata umuhimu hapo kwamba hili ni jambo ambalo hii ni suna ambayo iliyo bora. Wa an utiru kabla an anama, na vile vile nifanye witri, nisali witri kabla sijalala. Nitakaposwali swala za suna usiku nyingi sana, nikaswali ninazotaka mimi kwa uwezo wangu, basi mwisho wa kufunga ibada yangu nifunge na swala tu witri, nifunge na swala ya suna ya witri. Yani nimpekeshe Mwenyezi Mungu kwa umoja, kwa umoja, yani Allah nimfanye ni mmoja, anasema hivyo. Kwa hiyo unakuta Abu Huraira amehusiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu raka ya dhuha, sunnati dhuha, swala ya dhuha, kwamba hii inajenga umuhimu. Na pale Mtume aliposema yusbihu ala kulli sulamin min ahadikum sadaqa, anasema inakuwepo sadaka juu ya viungo vyote vya mmoja wenu. Fakullu tasbihatun sadaqa, na kila ukileta tasbih ya kumsabihi Mola wako, basi unafanya jambo lililokuwa ambalo la sadaka, umejitolea katika viungo vyako, umejitolea sadaka. Wa kullu tahmidan sadaqa, na kila utakapomshukuru Mola wako kwa kumshukuru kwa neema aliyokujalia, basi sadaka pia umetoa. Wa kullu tahlilatun sadaqa, na kila utakapokuwa unasema la ilaha illa Allah kwa kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kalimatu tauhidi, basi umekuwa umejitolea sadaka. Wa kullu takbiratun sadaqa, na kila utakapokuwa unasema Allahu akbar, Allahu akbar, kumfanya Allah ni mkubwa, hakuna mkubwa isipokuwa Allah, basi umejitolea sadaka. Wa amru bil ma'rufi sadaqa, na kuamrisha mema, kumwambia mwenzako jambo jema, basi umejitolea sadaka, ndugu Muislamu. Wa nahyun 'anil munkari sadaqa, na kumkataza mwenzako katika mambo ya ukayakemea yaliyokuwa mabaya, basi umejitolea sadaka, ndugu Muislamu. Lakini yote hayo Bwana Mtume anasema vipi? Wayujzi'u min dhalika rak'atani yarka'uhuma min adh-dhuha, yote hayo yanatoshwa na rakaa mbili ukiziswali, ndugu Muislamu, za dhuha utakapoziswali, basi hayo yote hayo basi sio bora kuliko sunnati dhuha, ndugu Muislamu. Sunnati dhuha kwamba ama tunapata hapa, kumbe ina ubora mkubwa, na ndiyo iliyopatikana katika Fathu Maka. Inaswaliwa wakati wa saa 5 wa Fathu Maka. Hiyo ndio tunaipata faida yake na umuhimu wake tunapata katika swalati sunnati dhuha, ndugu Waislamu. Kwa hiyo tunatakiwa tujikurubishe zaidi hapo katika sunnati dhuha. Tutakuja kuzungumzia yaliyokuwa swala za witri, tutazungumzia swala za tarawehi chimbuko lake, tutazungumzia, tukae sawa ndugu Waislamu, tutaweza kuyapata yote ili tuzungumzie chimbuko lake, tujue vipi Bwana Mtume vipi aliambiwa, vipi alifanya. Basi na sisi ndiyo tunaiga kwa kigezo cha Bwana Mtume pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika amekuleteeni mtume kwenu nyinyi ni kigezo kilichokuwa bora chema kabisa ambacho mnamufuate mwenendo wake, suna zake, mapendekezo aliyojipendekeza kwa Mola wake muyafuate kwa yule mwenye kutaraji malipo katika mwenendo huo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaiamini siku ya mwisho. Kisha akamtaja Mola wake kwa sana, akamsabihi na kumtukuza na kumshukuru. Ndo hizi wa kullu tasbihatun sadaqa wa tahmidatun sadaqa wa takbiratun sadaqa wa tahlilatun sadaqa na kadhalika. Lakini ukasimama katika sunnati dhuha, basi wewe ndio umestawisha ibada yako mbele ya Mwenyezi Mungu na Allah hukusamehe, ndugu Waislamu. Basi ndugu Waislamu, sunnati dhuha ndani yake ina dua. Tukimalizia kipindi chetu ndugu Waislamu, hebu tuingie katika dua ya sunnati dhuha ili tuelewe Hii dua ambayo tulioipata kwa Bwana Mtume swalla salam inazungumzia nini? Tunaomba nini kwa Mwenyezi Mungu juu ya kupata faida ya swalati dhuha mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Dua hii unaisoma baada ya kushakumaliza swala ya dhuha, yani sunnati dhuha. Ikiwa rakaa mbili umeamua mwenyewe kuswali alafu mwisho ukaisoma, hakuna tatizo. Ikiwa umeswali rakaa nne ukaisoma, hakuna tatizo. Ikiwa umemaliza hata hizo 12 ukaisoma, hakuna tatizo. Dua ni ya kwamba, ndugu Waislamu, baada ya kushakutoa salamu ushaleta istighfar, astaghfirullah alazima wa atubu, astaghfirullah, zile alizotuambia Bwana Mtume swalla salam, leteni na tulete zile tasbih, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, hizi alizotuambia Mtume. Maanake hizi ndio zile tulizopita juu tukasoma tahmidatu sadaqa, tahlilatu sadaqa, kwa maana unapandiwa bustani za peponi zinapandwa pandwa, zinaendelea kupandwa pandwa zaidi na zaidi. Maana Mtume alituambia marartum idha marartum bi riyadil janna fartau. Amewambia maswahaba, mtakapopita katika bustani za peponi basi jikurubisheni, fanyeni heshima, fanyeni ukaribu, jipendekezeni, jifanyeni juhudi katika viwanja hivyo vya bustani ya peponi. Maswahaba wakastaajabu, mbona ya Rasulullah? Mtume anatuuliza, ewe ya Rasulullah, unatuuliza kuhusu bustani za peponi, bustani za peponi ni zipi? Mbona hapa sasa tuko duniani na unatuambia bustani za peponi, tupite vipi na wakati sisi tuko duniani hapa? Wama riyadhul janna ya Rasulullah, wanamuuliza maswahaba, na zipi hizo bustani za peponi hali ya kuwa sisi tuko duniani, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume akawaambia majalisul ilmi, vikao vya elimu. Akawaambia hilaku dhikri, ni zile dhikri za kumzikiri Mwenyezi Mungu, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, Allahu akbar, tasbih zile. Leo msikitini tukiswali, ndugu Waislamu, mara nyingi sana tukimaliza tu kutoa salamu, hatuna muhimu nazo hizi kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, tunaondoka tu moja kwa moja, hatuleti subhanallah wala tuleti Allahu akbar, hatuna umuhimu. Lakini sasa ni jambo ambalo tumeambiwa tukae tumaliza swala, ikiwa za fardhi, ikiwa za sunna, yani tumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukimaliza swala ya dhuha rakaa yako mbili, basi ulete hizi kwanza, ulete hizi astaghfirullah, subhanallah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Unazileta hizi mara 33 33, ndugu Muislamu. Subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi mara tatu tu inakutosha. Kama utaongeza tena mwenyewe kujipendekeza, hiyo ni khiari, kama tuliyozungumzia kwamba kila ukiongeza basi ukiboresha suna basi ndio unapata ubora na upenzi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukimaliza hapo unasoma dua yako kwa kuelekea kunyenyekea. Sasa dua ni unyenyekevu, dua ni kumnyenyekea Allah, sio dua ukawa tena umekaa kama huna uaminifu kamili katika dua hiyo. Hapana, dua unyenyekee na utarajie kwamba hii naisoma na hakika Mola wangu na swala hii nilioiswali nalipwa. Unaisoma dua, unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamwita Allahumma, ewe Mola, Allahumma, ewe Mola, inna dhuhaa dhuhauka, hakika mchana huu ni mchana wako, pale katika saa 5. Wal bahaa bahauka, na utukufu huu utukufu wako. Umejalia utukufu wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hatuogelei huko kuzungumzia zaidi matukufu ya Mwenyezi Mungu. Na tukizungumza utukufu, ndugu Waislamu, mshafahamu wengine, lakini zaidi tutakuja kuendelea mbele, bado tunaendelea na mada zetu na masomo yetu tunaendelea nayo. Darasa yetu ipo inaendelea. Waljamala jamaluka, na uzuri ni uzuri wako ya Rabbi, e Mola wangu, uzuri unatokana na wewe, unamwomba Allah. Walquwwata quwwatuka, na nguvu hizi ni nguvu zako. Na nguvu ni nguvu zako Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwenye nguvu isipokuwa nguvu zako wewe. Walqudrata qudratuka, na uwezo huu ni uwezo wako, uwezo wa Allah Subhanahu qadari. Wal ismata ismatuka, na ulinzi huu ni ulinzi wako Mola. Wal ismata ismatuka, na ulinzi huu ni ulinzi wako. Yani kwamba hapo unakuta kwamba umemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie yaliyo mazuri, akujalie katika utukufu. Yani yeye ni mtukufu Allah na ana utukufu, ana matukufu, kaeka utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe akuingize katika utukufu, akuingize katika uzuri, akupe nguvu na wewe vile vile, Na kujalie na wewe na akukadirie uwezo, maana yeye ndo mwenye kadari. Alafu akulinde, wala ismata ismatuka, akupe ulinzi wa maadui, mabalaa mbalimbali yale tuliyozungumza mwanzo. Alafu vile vile unaendelea kusema Allahumma in kana rizqi fi samai faanziluhu, ewe Mola wangu, ikiwa riziki yangu iko katika mbingu basi niteremshie. Tunapata faida hapo ndugu Waislamu, unaona ya sunnati dhuha. Wa in kana fil ardi fa akhrijuhu, na ikiwa riziki vile vile ipo katika ardhi basi vile vile nitolee kwenye ardhi. Wa in kana muasira fayasiruhu, na ikiwa riziki yangu ni ngumu na kwenda sipati kazi, na kwenda nina shida sehemu mbalimbali, napata misukosuko. Wengi Waislamu tunakuwa tunaambizana, nanuhusi mie, nanuhusi, sijui nimefanywa hivi, mara labda kule kwetu mimi kuna matatizo, sijui mimi labda tunaenda nyumbani nikaseme na wazee. Kumbe utakuta kuna mambo ambayo yaliyokuwa ndugu Waislamu yanatakiwa tuyafanye tukujirukubishe kwa tujikurubishe kwa Mola wetu, ambayo yana faida kubwa, kwamba tukilifanya basi wepesi unapatikana, ambayo haya ni mambo ambayo aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaletewa na Jibril ili kuongeza kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu na kupata wepesi. Na Bwana Mtume alipata wepesi kama tulivyozungumza Fathu Maka, tena ndo alikuwa anaifanya kazi hii. Kwa hiyo unasema wa in kana muasiran fayasirhu, na ikiwa hiyo riziki yangu au mambo yangu magumu, basi ya Rabbi nifanyie wepesi. Ndugu Waislamu, hebu tufanyeni ibada hii ya sunna dhuha. Mambo yetu yana magumu, tuna mitihani ndani ya majumba yetu, tuna mitihani ndani ya makazi yetu, tuna mitihani ndani ya makampuni yetu, tuna mitihani katika nchi na mataifa mbalimbali tuna mitihani. Hebu tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, hebu tufanyeni hivi alivyofanya Bwana Mtume na maswahaba zake. Je, tuangalie utapatikana wepesi upatikana? Bila shaka ndugu Waislamu, tukiyafanya haya basi utapatikana wepesi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda kuombwa. Kasema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakupeni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati llahi sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika wale ambao watafanya kibri hawataki kuniomba watakuja dhalilika na wataingia siku wataingia motoni siku ya kiyama, hali ya kuwa Waislamu lakini wamenywea, kwa sababu hao hawajikurubishi. Mitihani wataanza kuipata duniani na akhera wataingia katika moto wamedhalilika, ndugu Waislamu. Kwa hiyo tuombeni wepesi, Allah tufanyie wepesi mambo mataifa mbalimbali tupate wepesi. Alafu vile vile unasema wa inkana harama fatahirhu, na ikiwa ni vile vile riziki yangu ni ya haramu, basi Allah itasafishe, isafishe. Tunamalizia ndugu Waislamu, kama hapo tuwe makini hapo kwamba hii riziki Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakwenda machumo yetu ndugu Waislamu tunayajua, tunaenda makazini, tunaenda wapi, kuna mambo mbalimbali yanatokea, huwezi kujua wewe, kwa pengine pesa ile imepatikana katika njia iliyokuwa ambayo si sahihi ikafika kwako. Na hata ikifika kwako wakati mwingine na wewe unaweza ukakosea au ukavipi bila kujijua au vipi, lakini vile vile ukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aitoharishe aisafishe kwa kunyenyekea kwa kuswali sunna dhuha, basi Allah anakujalia katika usafi huo. Wa in kana ba'idan fakaribuhu, na ikiwa riziki yangu vile vile iko mbali, basi ya Rabbi nifanyiwe iwe karibu. Mambo yangu kama mazito yako mbali, bahati zangu ziko mbali, niletee bahati zangu ziwe na mimi niwe karibu ya bahati. Bihaki dhuhaika, kwa ukweli au kwa haki ya mchana huu wako ule unaoswali ule wa dhuha. Wa bahaika, na utukufu wako, utukufu wa Mwenyezi Mungu nawe akujalie katika miongoni mwa waja waliokuwa wema watukufu. Wa jamalika, na uzuri wako Mwenyezi Mungu, na unamuomba Mwenyezi Mungu naye akupambe wewe katika miongoni mwa watu waliokuwa wema wazuri. Wa quwwatika, na nguvu, nguvu za Allah Subhanahu wa ta'ala naye akujalie akupe nguvu. Wa kudratika, na uwezo akujalie Allah nawe akupe angalau akukadiria, akupe kadari ya uwezo, upate uwezo. Wa ismatika, alafu na ulinzi, Allah akulinde familia yako, akulindeni katika nchi zenu, akulindeni katika makampuni yenu, akulindeni. Unamwomba Mwenyezi Mungu, ndo alifanya mtume hapa akapata ulinzi. Kisha mwisho kumalizia, ndugu Waislamu, unasema Allahumma atani ma anta ibadika salihina, ewe Mola nipe mimi katika wale uliowapa waja wako waliokuwa wema. Unamalizia hapo wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, na hapana mwenye hila wala mwenye nguvu isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Yeye Ndiyo mwenye nguvu hizo. Basi hapana mwenye uwezo, hapana mwenye nguvu, mwenye hila isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio unamalizia unasema wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Unamalizia hapo ndugu Waislamu, dua yako imemaliza hapo ndugu Waislamu, uko safi kabisa, unatakiwa utekeleze. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kwa kumalizia na shajiisha kwamba hii ibada ya swala sunnati dhuha ndugu Waislamu ni ibada yenye faida kubwa, ni swala yenye faida kubwa sana, kama tulivyokwisha elezea mwanzoni, faida ambayo aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibrilu, kwamba ajipendekeze kwa Mola wake, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Basi na sisi tunatakiwa tujihimu, tuwe na shime ya kutekeleza ili na sisi tuyapate yale mafanikio. Tutakapoyafanya ndugu Waislamu, mimi na wewe tukayatekeleza, hebu tuangalie katika mambo 10 hakutapungua mambo matano. Basi yatakuja hayo ndugu Waislamu, tutapata wepesi ikiwa tunatekeleza hii swala sunnati dhuha ambayo tunaona kwamba ni swala kwamba wengi sasa hivi hatuifuatilii zaidi kwa sababu hatuendi tukasoma, lakini tupigeni goti kwa walimu tukasome, tutaiona faida yake kama aliyoipata Bwana Mtume swalla salam na maswahaba na wale wanazuoni waliopita katika makarne na makarne walitekeleza suna hizi. Suna ziko nyingi ndugu Waislamu, lakini tutakuja kuzielezea, tukaeni vizuri, tutazielezea nyingine baada yake ili tuzidi kupata faida na mwenendo mzima wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum insha Allah. Asanteni sana.